Watazamaji wa Maaonline TV, karibuni kwenye kipindi chetu pendwa cha Tuongee na Tunu. Kwa majina yangu ninaitwa Tunu Lemanga, ni mwanzilishi wa kipindi hichi ambacho tumejikita kwenye masuala ya kijamii. Zaidi sana tutazungumzia wanawake, tunazungumzia wanawake, vijana na watoto. Na siku ya leo tumepata mgeni maalum kabisa kutoka taasisi ya Unconditional Love. Ni kijana mwenzetu ambaye ni mpambanaji katika masuala ya kijamii na amekuwa akifanya mambo mazuri sana. Tukaona siku ya leo tumuite hapa katika studio zetu za Maaonline TV ili aweze kuzungumza machache na sisi tuzidi kumfahamu na kumtambua zaidi kwa shughuli anazozifanya za watoto ambazo tumekuwa tukizishuhudia na kuziona kwa macho. Karibu sana katika studio za Maaonline TV.
Asante sana, nimefurahi. Nashukuru sana.
Asante. Wanjara ni nani?
Kwanza awali yote nipende sana kushukuru Maaonline TV, lakini pia nipende kushukuru hichi kipindi cha Tuongee na Tunu. Kama alivyonitambulisha awali, mimi naitwa Dr. Wanjara, ni daktari. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa wilaya ya Longido. Hapa hapa ndo nyumbani, nimezaliwa hapa, lakini nikaenda kimasomo na sasa hivi nimeweza kuhitimu masomo yangu ya udaktari. Wanjara ni kijana tu mdogo ambaye pia anajishughulisha na masuala ya kijamii, hususan kwa kuangalia wahitaji, especially watoto, lakini pia na wajane, wazee na ujumla ni wahitaji ambao hawajiwezi. Hivyo basi baada ya kuona hivyo nikaamua kuanzisha taasisi ambayo itakuwa inajikita kwenye masuala ya kusaidia wahitaji, ambao tunakuwa tunafanya kama charity, lakini tunaingia ndani zaidi kuangalia wahitaji ambao wanapitia changamoto kubwa za maisha, watoto ambao hawawezi kwenda shule, watoto ambao hawana wazazi, tunakuwa tunawasaidia kupitia taasisi ambayo nimeianzisha. Kwa hiyo kwa ufupi, Wanjara ndo mtu wa namna hiyo ambaye anadili nayo masuala ya kijamii, lakini mimi ni daktari actually na nimehitimu masomo yangu.
Asante sana, tunashukuru kusikia hivyo. Dr. Wanjara, ili wazo la kuwasaidia wahitaji, kwa sababu umetuambia kitu ulichokisomea ni udaktari. Tunajua mara nyingi udaktari haubezi kwa watoto, yani hautegemei watoto tu, unategemea jamii nzima. Sasa ili swala la kuanza kuwasaidia wahitaji watoto, ili wazo lilipata wapi?
Nashukuru sana. Actually hilo limekuwa ni maswali mengi sana kwa watu ambao nakutana nao. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wananiuliza haya maswali. Hili wazo nilikuwa ninalo toka niko kuanzia shule ya msingi. Actually sio mawazo, nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda kufanya, kumuona mtu mwenye shida na kumsaidia. Kwa hiyo kadri nilivyozidi kuwa nakuwa, nikawa nazidi kupata ile shauku ndani ya moyo wangu kwamba mbona nikimuona mtu nakuwa napata ile shauku ya kufanya. Lakini pia wazazi walikuwa ni chachu kubwa ya mimi kufanya kupata hii kitu cha kufanya hichi, kwa sababu nilikuwa pia nimeija kutoka kwa wazazi, kwa sababu pale nyumbani nilikuwa naona hata mfano kama mhitaji anakuja, wazazi wanagawa kidogo cha nyumbani wanawapa. Lakini pia wazazi walitufundisha kwamba tukiwa na kitu, jaribu kumsaidia mwenzako. Kwa hata walikuwa wanatufundisha pale nyumbani kwamba kama siku wazazi hawapo, tulikuwa mtu akija pale nyumbani ana changamoto, tunachukua labda kitu kama ni sukari, tunagawa, tunampa. Kwa hiyo nikazidi kukua katika ile misingi ambayo nimelelewa na wazazi wangu. Lakini baada ya kuendelea kukua katika masomo, nikawa sasa ile kitu imeniingia kwenye moyo. Nikawa nashangaa nafanya tu, nafanya, nafanya, nafanya. Sasa nikawa nimezidi kupata kukua zaidi, kukua nikapata pia watu ambao wananisupport. Kwa hiyo baada ya kuona vile, nikaanza kwa sasa kujiongeza mwenyewe na kuona mbona hichi kitu kitakuja kuwa kitu kizuri zaidi. Nikaona acha nijaribu kuthubutu kufanya kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa zaidi baadaye. Kwa hiyo baada ya kuwaza vile, nikawa nimekaa na kuwashirikisha baadhi ya marafiki ambao walikuwa wananisupport nyuma, ndo wakawa wananipa mawazo kwamba bwana dokta, unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nilikuwa nawatumia pia wazazi wangu kwa ushauri pamoja na marafiki wa karibu ambao niliona wana positive impact kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni baada ya kuona vile wakawa wananitia moyo na kunipa mawazo, fanya hivi, fanya hivi. Ilinichukua muda mrefu sana kwa sababu nitoka nilivyokuwa Kuanzia mwaka wa kwanza wa chuo nilikuwa nafikiria nitafanyaje, kwa sababu nilikuwa natamani nifanye kitu ambacho hakitakuja kukufa. Japokuwa kuna changamoto, lakini nilikuwa natamani baadaye nije kufanya kitu kizuri sana ambacho kitakuja kuwa kuendelevu, lakini pia itakuja na kuwa na positive impact kwenye jamii ambayo tunaishi sasa hivi. Yeah.
Asante sana. Umezungumza mambo mengi sana hapa. Umetuambia kwamba wazo hili ulilipata ukiwa shule ya msingi, lakini wazo lilikuja kukua zaidi ulipoendelea kukua na wewe kukua katika mambo yako ya kielimu. Nilikuwa natamani kujua na nilikuwa natamani vijana wenzetu wanaotutazama wakusikie zaidi. Wewe kama kijana ambaye ni mwanafunzi, uliwezaje kuanzisha kitu kama hichi na kikaweza kufanikiwa, na pia uliwezaje kukifanya ukiwa katika masomo? Kwa sababu tunaamini kabisa kozi ya udaktari ni kozi ngumu sana ambayo inahitaji attention kubwa sana darasani. Lakini kila mara tunapokuwa tunakutazama tunaona mara nyingi unakuwa unatumia muda mwingi na wahitaji. Sasa sijui uliwezaje kuziweka ratiba zako za kimasomo sawa zikaenda pamoja na shughuli zako za kijamii.
Yeah, nashukuru sana, ni swali zuri. Kwanza kabisa naamini kila unachoamua kukithubutu kikifanya, Mungu pia anaweka mkono wake pale na anakusaidia na kukupa nguvu zaidi ya kusonga mbele. Actually watu wamekuwa wananiulizaga mambo mengi kwa sababu unakuwa unadili na watoto, ratiba yako unawekaje hivyo. Lakini mimi kama mimi nilishajiwekea ratiba yangu ambayo najua nitaifix mwenyewe. Na kwenye maisha lazima uwe na mikakati yako ambayo utakuwa unaishi ile mikakati ili usiweze kulose jambo moja ambalo unalifanya. Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma lakini pia nilikuwa na deal na masuala ya huko ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa nimeiseti timetable yangu vizuri. Na katika kile ambacho nilikuwa nakifanya, Mungu alikuwa anaona, huyu mtoto anafanya hivi lakini bado anapambana huko. Kwa Mungu pia akawa ananisaidia. Nilikuwa nikijitoa huku, Mungu naye ananiongezea huku. Kwa hiyo nilikuwa najipanga mwenyewe na timetable yangu mimi katika kufanya masuala yangu ya kijamii, lakini katika na masuala yangu ya kusoma. Kwa hiyo niliamua kuanza mwenyewe. Issue ni kuthubutu. Yaani ukishaamua kuthubutu, Mungu anakupa njia ya kuendelea. Sio lazima uwe na mapesa mengi au labda uwe na vitu vingi ndio uweze kuamua kufanya masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii yapo mengi. Na tunavyojua masuala ya kijamii ni non profit, haupati faida yoyote. Yaani wewe kazi yako ni kutoa tu. Tunaamini faida ambayo unaipata ni kwa Mungu au pale Mungu ambaye atakabariki kumbariki mtu aje akubariki au akuguse kulingana na kile kitu ambacho unakifanya. Lakini hatuna faida yote tunaipata, lakini sisi wenyewe tunapata faida kwa sababu tunazidi kukua kiakili. Kwa sababu mtu anaweza akafikiria mimi mpaka watu wananiuliza wewe una miaka mingapi? Yaani wanafikiria labda mimi ni mtu fulani ambaye nimekuwa na umri mkubwa. Anafikiria labda mtu mkubwa zaidi anaweza akafanya haya maswala. Lakini kwa sisi vijana wadogo kuanzia miaka 20, 18 unaweza kufanya mambo makubwa sana ambaye hata mtu mzima anashangaa, umewezaje kufanya hivi? Lakini ni wewe kuamua na kuthubutu, lakini pia kuwa mbunifu. Ukiwa mthubutu, ukiwa mbunifu katika kile kitu ambacho unakifanya, utapata njia ya kupita mbalimbali na watu watakuwa wanakusapoti kwa namna kubwa ambayo hukutarajia. Kwa hiyo mimi niliamua kuanza mwenyewe, sikuwa na pesa, sikuwa na kitu chochote. Watu nilivyoanza mwenyewe nilikuwa nimeanza, nilikuwa nikipita barabarani na kama na 2000 nagawa kidogo. Nilikuwa nimejiwekea system moja kwamba mimi kila Jumapili nilikuwa natoa sadaka kwa waombaomba barabarani. Kila Jumapili nilikuwa nikienda labda nataka kutoa 5000 nagawa ile 5000, 2500 nagawa na 2500 na kutoa sadaka kanisani. Kwa ile kitu nilikuwa nimeishi. Kwa kadri nilivyokuwa nasoma nikawa nafanya hivyo. Baada ya kuona vile nikaanza ku create mipango ambaye sasa nitakuja kuifanya ili walau watu waone. Lakini pia nikawa mbunifu kwa maana kwamba yale masuala ambayo mimi nafanya nikawa na expose kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii sasa hivi ndio inatukutanisha na watu wengi sana. Kwa hiyo ukiwa mjanja na ukiwa very creative unaweza ukaitumia mitandao ambayo tunaishi sasa hivi ikakusaidia wewe kukukuza zaidi, lakini pia kukupa opportunity mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilijiongeza nikaona hii mbona ni fursa moja nzuri sana ambayo naweza nikaitumia nikapata watu. Na tunavyoishi katika maisha, mtaji wa kwanza kwenye maisha ni watu.
Ni mtaji wa mwisho sana. So lazima uwe na pesa ndio uweze kufanya kitu. Lazima kwanza uwe na watu ambao wale watu watakupa support ya wewe kukupush na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo niliamua kuexpose mambo yangu na kuanza kutafuta watu ambao watakuwa nyuma yangu na kunisupport hadi sasa hapa nilipofikia. Japokuwa sijafika mbali zaidi, lakini Mungu anazidi kutuongoza katika hizi ambayo tunayo sasa hivi na tunaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baada ya kufikia hapo mpaka sasa hivi tulipo, bado tunaendelea kupambana japokuwa changamoto zipo actually, yeah, ndio hivyo.
Asante, tunashukuru. Kabla tujafika kwenye hizo changamoto na mambo mengi, tumesikia mambo mengi na tunajua taasisi yako umeshatuambia kwamba hauwezi ukafanya peke yako, lazima uwe na watu nyuma yako ambao wanakusogeza mbele kwa hatua moja au nyingine. Mpaka sasa hivi una, tuseme kwamba wanachama wangapi?
Sawa, nashukuru sana. Kwanza taasisi yetu sasa hivi hatuna wanachama, yani hatuna wanachama, na ni kwa sababu tuliamua kujiwekea hivyo kwa sababu tuna mipango mikubwa ambayo tunatamani tuje tuifanye baadaye. Lakini process za kuwa na wanachama hai ipo ni process, lakini kwa sasa hivi hatuna wanachama. Tuna marafiki tu ambao wanakuwa wanatusupport. Kwa sababu wamekiamini kile ambacho tunakifanya, na kila tukiandaa event wanakuwa wanakuja kwa wingi sana na wanatusupport. Lakini kusema kuwa na mwanachama hai, mpaka sasa hivi hatuna mwanachama. Tumeamua kwanza tu stop, turekebishe masuala ya taasisi, taasisi ikae very strong. Lakini kwa baadaye naamini Mungu akipenda tutakuwa na wanachama hai na tutapata wanachama wengi, kwa sababu hawa wanaotusupport tunaamini bado ni wanachama wetu. Lakini sasa hivi tuna uongozi tu, tuna bodi, tuna walezi ambao tunakaa nao kwenye taasisi ambao wanatulea, na pia tunafanya kazi na viongozi tu. Kwa swala la wanachama bado, lakini tunawakaribisha sana muendelee kuwa marafiki wa Unconditional Love Foundation, muendelee kutusupport katika masuala yetu ya kijamii ambayo tunafanya.
Asante sana. Umetueleza mambo mengi sana mazuri ambayo yanahamasisha vijana, zaidi sana vijana wadogo ambao labda katika kuthubutu, kuna kitu umezungumzia kuhusu uthubutu. Vijana wengi hawapendi kuthubutu, na saa nyingine sio kwamba hawapendi kuthubutu, wana vitu ambavyo wanaona kwamba labda wavianze kesho, wasivianze sasa hivi, na ndio vitu ambavyo vinakuwa ni vikwazo vikubwa sana kwa vijana kufikia ndoto zao. Na vijana wengi wasomi wa sasa hivi wanapenda sana kujikita kwenye vitu ambavyo wamevisomea, tofauti na wewe tunavyosikia hapa, wewe ni doctor by professional, lakini pia umejikita kwenye mambo ya kijamii. Sasa mimi swali langu linakuja na linaanza hivi. Umesema kwa sasa hivi huna wanachama, una watu ambao wanasapoti hili jambo, tena kwa asilimia tunaweza tukasema labda 90 100. Kabla ya kuendelea zaidi, natamani kujua taasisi yako iko vipi, imesajiliwa, ina viongozi, ina watu wanaosimamia, na kuanzia ulivyoianzisha mpaka sasa hivi imepokelewaje ndani ya jamii?
Ya, nashukuru sana. Taasisi yangu naweza kusema actually imeshasajiliwa kwa sababu tuko kwenye process za mwisho kabisa, yani tunakaribia kumaliza usajili na kila kitu. Taasisi yetu sasa hivi tunairani, hatuna sponsorship yoyote ambayo anaturani, na kama unasikiliza interview na ukaguswa, tunakukaribisha sana uweze kutusponsor taasisi yetu ya Unconditional Love Foundation. Tuna uhitaji mkubwa kwa sababu tuna mipango mikubwa kama taasisi ya kuifanya kwenye taasisi yetu. Taasisi yetu tunairani vipi? Tunairani kwa tunakaa na kupanga mikakati ya kama tumeandaa project yote ambayo tunaifanya kama taasisi, tunapanga mikakati, lakini pia tunakaa na viongozi. Tuna uongozi wetu kuanzia board of director mpaka ngazi ya chini, lakini pia tuna bodi ambao kuna walezi wetu ambao wanakuwa wanatulea, akiwemo dada yangu Tunu hapa, ni mmoja wa mlezi wetu ambaye yupo ndani ya Unconditional Love Foundation, pamoja na walezi wengine ambao actually wanatutia moyo sana katika kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo tukiandaa event ni tunakaa na kuona budget yetu ina range kwenye kiasi gani cha pesa, then tunaandaa hiyo mikakati ya kupata hiyo pesa. Lakini nawashukuru sana watu kwa sababu kila tunapoandaa budget au kukaa na kuandaa event, watu wamekuwa wanatusupport kwa asilimia tuseme 90 kabisa, kwa sababu tunavyoandaa event hatuna sponsorship ambayo inatupa pesa. Tunapoachia tangazo ni michango ya watu ambayo inakuwa inatusupport. Tunapoandaa ile mikakati tunajua tunatafuta labda kama ni milioni 5, sisi kama taasisi tunaipataje ile milioni 3? Hizi hela zingine zinatoka kwa michango ya watu.
Na mahitaji mengine kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunawashukuru sana, ni watu wamekuwa tukisapoti, ndugu jamaa na marafiki, watu wanaona matangazo zetu kwenye status, kwenye Instagram, kwenye Facebook na kila mahali. Hao ndo wamekuwa support kubwa ya sisi mpaka taasisi yetu imekuwa hapa sasa hivi. Na naamini baadaye tukiwa na wanachama au tukiwa na sponsorship tutafanya mambo makubwa zaidi kuliko hapa tulipofika, kwa sababu hadi sasa hivi tulipofikia hapa tunafanya mambo makubwa, lakini naamini tukiwa na wafadhili na nguvu kubwa tukaipata, naamini tutafika mbali, mbali zaidi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha viongozi wa serikali, viongozi wa private sectors, makampuni, watu wote wanatusikiliza kwenye interview, tunawakaribisha sana. Taasisi yetu inawakaribisha sana kutu sponsorship, na tunahitaji ufadhili mkubwa kwa sababu tuna mipango mikubwa kama taasisi ambayo tunatarajia kuifanya katika jamii yetu sasa hivi.
Asante. Dr. Wanjara, wewe ni kijana na umejikita sana kwenye mambo ya kusaidia watoto, which is good. Sasa katika watu wanaokusapoti, vijana wako kwa asilimia ngapi? Na naonaga mara nyingi nikipitia katika peji zenu naona ni wanafunzi wa vyuo. Je, ni wanafunzi wa vyuo tu au pia kuna wananchi wa kawaida walioko manyumbani na marafiki labda wa kwenye social network ambao wanawasapoti? Natamani kujua ili kijana aliyeko nyumbani anayetusikiliza na anayetuona atuelewe kile kitu tunachotaka kukifahamu zaidi.
Ya, nashukuru sana kwa kweli, kwa sababu hii ndo ni sababu moja ya msingi kwamba bado mpaka sasa hivi hatuna wanachama, kwa sababu taasisi yetu hatujaweka limit, na ndio maana ya Unconditional Love Foundation hatuna limit yoyote ambayo tunataka tuiweke kwenye taasisi. Ndio maana mpaka sasa hivi hatujasajili mwanachama, kwa sababu hatuna mwanafunzi, hatuna sijui raia wa mtaani, hatuna babu, hatuna mzee, watu wote ni watu wetu. Kwa hiyo kwenye hizi event vijana ndo wenye nguvu actually. Kwa hiyo tunaamini hata katika kutenda masuala ya kijamii haya tunawategemea vijana sana, na ndio maana kwenye event zetu tunakuwa tunapata vijana wengi especially wanachuo. Lakini sio wanachuo wanakuwepo tu, wanakuwepo pia hata watu wa mtaani ambao wanakuja kwenye event zetu. Wanakuwa wanahudhuria kwenye ile event na wanatusapoti sana kwenye asilimia zote, wanatupa michango lakini pia wanatusapoti. Kwa hiyo kwenye event zetu hatuna limit yoyote. Mtu yoyote unayetaka kushiriki kwenye event au kuingia kwenye taasisi, tunakuruhusu na unaingia na tunafanya kazi na wewe 100% bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana wote wa mtaani, sio lazima uwe na mapesa. Yaani hata kama uko mjini unafanya biashara kako kale, unaweza ukatupa 1000, 2000 ukatusupport. Lakini sio kutupa tu, hata kuja kwenye event ile tunawakaribisha watu wote, mnaweza mkahudhuria. Kwa hiyo ndo tuna run taasisi yetu kwa namna hiyo. Hatuna mwanachuo, hatuna mfanyakazi, wala hatuna sijui mtoto, wala ni watu wote ni wa kwetu sisi kama Unconditional Love Foundation.
Asante sana. Sasa nilikuwa natamani kujua, na pia wanaotutazama wanatamani kujua, je, kuna matawi ambayo tayari mmeshafungua? Kwa sababu tukiwafuatilia tunaona mko Mbeya, mko Dodoma, mpo Dar es Salaam, mpo sijui wapi, na kuna safari tena nyingine tunaona Morogoro. Tunaona sehemu mbalimbali. Sasa tunatamani kujua kwanza makao makuu ya hii taasisi ni wapi, na je, kuna mikoa ambayo mna matawi? Maana tunaona mapokeo mazuri kila mkoa mkienda. Sasa tunajiuliza, je, kule katika ile mikoa mnaoenda kunakuwa kuna matawi au ni marafiki wa kule? Wewe sasa ndo utatuambia.
Ya, nashukuru sana. Kwa upande wa makao makuu kwanza, makao makuu yetu ni Dodoma pale. Pale ndo tunatarajia kufungua ofisi zetu za Unconditional Love Foundation, lakini pia Dar es Salaam ni makao makuu madogo kwa sababu kuna uongozi ambao uko kule wakiwemo walezi wetu, lakini Dodoma ndo tupo general na body ya organization. Kwa branches za mikoa, kwa kweli watu wanatupokea kwa ukubwa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu watu wamekuwa wakitupokea kwa nguvu, yani wakiona event zetu wanakuwa wanafarijika na kufurahi. Kwa hiyo tulikuja tukaona kama taasisi, mwakani tutafungua branches zetu kwenye mikoa takribani 9. Lakini sasa hivi kuna yale maombi yanayokuja tu kwamba tunaomba mfanye charity au mfanye event zenu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tukiona vile watu wana uhitaji na maombi yamekuwa yametumwa kwenye mikoa mingi sana, ikiwemo Mbeya, ikiwemo Mwanza, ikiwemo Morogoro. Kwa hiyo tukaona watu wana uhitaji alafu wamekuwa wanaomba sana na wanatuma barua kwenye management. Kwa hiyo tukaona hebu acha tuwapelekee. Kwa hiyo tunakuwa tunawaandalia budget kidogo, tunawaambia na wao wajipange, tunawasupport.
Wanakuwa wanaifanya ile event kama Unconditional Love Foundation. Lakini naamini hao hao watu walioko kwenye mkoa ndio tutawatumia baadaye kwenye organization yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi wanatamani wajiunge kwenye organization, lakini bado sisi kama taasisi tuna mipango ambayo tunaiweka na tutawasajili kwenye management, kwenye organization, na watakuwa part ya organization. Kwa mpaka sasa hivi hatuna branches yote, lakini mwakani tunaomba mjiandae, ikiwemo mkoa wa Arusha, kwa sababu ndo nyumbani ambapo nimezaliwa. Lazima branch yetu itakuwepo hapa na itakuwepo hapa pa Longido mahali nimezaliwa. Tutafungua taasisi yetu hapa na watakuwepo wanachama na viongozi hapa. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha hata vijana wenzangu, marafiki zangu hapa Longido, viongozi. Tutakapofungua taasisi hapa nyumbani, mtusupport 100% kwa sababu wanasemaga charity beginning at home. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini mbali na hivyo, tunatarajia kufanya charity yetu hapa hapa Longido kwenye shule ya Abenati. Hii ni shule ambayo nimeisoma mimi. Kwa hiyo tuna mipango mizuri ya hapa nyumbani na tunatarajia kuja kuifungua taasisi yetu kama branches ya Unconditional Love Foundation hapa nyumbani. Kwa hiyo nitawakaribisha sana tutakapomaliza mipango ya taasisi na tutalaunch matangazo kwa kufungua branches zetu ili muweze kujiunga, na tutawakaribisha sana wote. Na kujiunga tutatoa utaratibu wote na kila mtu ataufahamu. Yeah.
Asante sana, tunakushukuru pia kwa Longido kupewa kipaumbele kwenye taasisi yako. Tumekuwa tukiona ushiriki wa Unconditional Love kwenye shughuli za kijamii, lakini Unconditional Love imekuja kitofauti na taasisi zingine ambazo tunazifahamu. Mara nyingi taasisi zinazohusika na mambo ya kijamii unakuta zinajisimamia zenyewe kama zenyewe na zinafanya mambo zenyewe kama zenyewe, lakini kwa Unconditional Love ni tofauti. Tunaona mara nyingi mnapofanya shughuli zenu za kijamii, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, tunaona kuna taasisi nyingine ambazo zinakuwa ndani ya Unconditional Love, kwa mfano Binti with Vision na taasisi nyingine nyingine zinakaribishwa ushiriki wa shughuli za kijamii. Sijui hili mmelitazamaje na mkalionaje na mkaamua kuliwekaje mpaka mkaona kwamba kwenu litakuwa na taswira nzuri ndani ya taasisi na nje ya jamii?
Ya, nashukuru sana kwa swali zuri. Tulivyoamua kuandaa nani event zetu, tuliona tu bora tuwe wabunifu. Actually watu wengi wanafanya charity sana. So watu wengi wanafanya charity na sio lazima muwe watu wengi mkafanya charity. Hata mwenyewe unaweza kwenda kufanya charity. Lakini kwa sababu sisi ni organization, tuliamua kufanya event zetu kwa ubunifu. Na tuliona ubunifu wa kwanza ni kwenye swala zima la budget. Kwanza tuliona budget yetu, tusifanye budget yetu iwe ndogo, tufanye budget yetu iwe kubwa sana, ambapo tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye event zetu tuliona kwanza tuboreshe bajeti yetu ambayo tutakuwa tunaiandaa ndani ya mwaka, lakini pia tushirikishe different NGOs ambazo zipo kwenye Tanzania, hata wengine ambao hawapo Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunaandaa zile event, tunatumaga maombi ya mwaliko kwamba tunawakaribisha NGOs mbalimbali washiriki kwenye ile event yetu ambayo tumeiandaa. Na nashukuru Mungu tukiandaa event, watu wanatoka kweli mikoa mbalimbali. Tuna taasisi nyingi kama Strong Joint, kama ulivyosema Bintu's Vision. Bintu's Vision ni project ambayo ipo under Unconditional Love Foundation na wenyewe wako Dar es Salaam, lakini wanakuja kutoka hadi Dar es Salaam wanakuja. Kuna wengine wanatoka hadi Tabora wanakuja kushiriki kwenye event zetu. Kwa hiyo tukaja kuona kumbe watu wanaona tunachokifanya, lakini pia wanavutiwa. Kwa sababu tukiandaa event zetu tunaandaa vitu vingi sana ili mtu atakayekuja pale aweze. Raha ya charity ni kushiriki. Hasa mtu akija kwenye charity pale akikaa tu anaangalia anaangalia, mwisho wa siku anaondoka pale hatarudi. Lakini kijana akishakuja pale ukampa kitu cha kufanya, mmoja akashika kupika, mmoja akashika hiki, mmoja akashika hiki, unakuta kila mtu ameshiriki kwa namna fulani. Hata kile kiwango ambacho amekitoa anakuwa anakifurahia actually. Kwa hiyo watu wakaona, mbona tukienda huku Unconditional Love Foundation tunapata nafasi nzuri, tunakuwa huru. Lakini watu wanaona, watu wa Dar es Salaam wanaona wakiandaa event wanatupa fursa ya sisi kwenda, na wakija wanapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo wakaona hichi ni kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa wengi, wanakuwa wengi kwa sababu tunawapa watu fursa. Lakini pia kwenye event zetu tunatoa semina mbalimbali kwa vijana.